Habari za wakati mwanafamilia wa Big5 Sports TV, kama hujaweza kusubscribe basi tunaomba ubonyeze maneno mekundu hapo chini ili kuweza kupata updates mbalimbali, na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification pindi ambapo video hizi zitaweza kutoka. Katika klabu ya Simba hapo jana, baada ya kupoteza mchezo wao dhidi ya Yanga katika kombe la Azam Federation, jana waliweza kupoteza mchezo huo kwa kufungwa goli ambalo lilistajabisha kidogo, lakini na makosa ya kidogo ya kiufundi ambayo yalitokea katika upande wa Simba. Na pia kocha Pablo aliweza kuyazungumzia mengi kuhusiana na mechi ile ya jana, kuwa alijipanga vizuri, lakini ni technical bench ambaye ilishindwa kuperform vizuri na pia kupoteza mchezo huo kwa kuwa mpinzani wake kocha Nabi wa Yanga aliweza kumzidi kidogo katika maarifa. Hivyo siku hii ya leo katika wakurugenzi au mkurugenzi mkuu wa klabu ya Simba ameweza kuongea na kusema kwamba itabidi Simba ifanye maamuzi magumu ya kuweza ili kuweza kuperform vizuri hapo mbeleni, ambapo maamuzi hayo basi magumu wameweza kukaa na kudiscuss na kusema kwamba itabidi wapunguze baadhi ya wachezaji ambao wanaona hao hawana manufaa katika klabu yao ya Simba. Na wachezaji hao imeweza kusadikika au wameweza kutaja kwamba yawezekana wakamtoa Chris Kope Mugalu au wakaweza kumtoa Meddie Kagere, ambapo mchezaji ambaye ataweza kuja katika klabu ya Simba kwa mbadala wao ni mchezaji kutoka Zambia ambaye anaitwa Moses Phiri. Huyu ni mshambuliaji mzuri kabisa na anachezea timu ya taifa ya Zambia, na hivyo walishaweza kukubaliana naye kabisa kuwa na wakamalizana. Kwa hiyo msimu ujao Moses Phiri yupo ndani na atavaa uzi wa Simba. Sasa haijajulikana atachukua namba ya nani kati ya Chris Kope Mugalu au Meddie Kagere. Kama hujaweza kusubscribe basi tunaomba ubonyeze maneno mekundu hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata habari mbalimbali. Asante.